Watumishi kutoka chuo chetu cha utumishi wa umma ninao huku mbele, karibuni sana. Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya Dar es Salaam ninawashukuru sana. Lakini pia tutakuwa na watumishi kutoka mfuko kwa maana ya masuala mazima ya mafao, lakini pia benki watakuwepo hapa. Mimi nipende kusema kwamba kwanza tunawashukuru sana sana kwa utumishi wenu. Kwa hiyo mpaka mmefika hapa, ina maana kwamba mliendelea kuishi katika misingi iliyokuwa inawaongoza ya utumishi wa umma, na ndio maana sasa tunapoachana, ina maana kwamba kule mnakokwenda sasa sehemu ya pili, tuone tuna Kiswahili wanasema tunaachana chana, yani tunaachanaje, yani kwamba tumetumika, lakini sasa tunapokwenda kule tunaona bado mchango wenu tunauthamini na tunataka tuwaone mkiwa na ustawi. Mimi niseme nikiwa pale kwenye ofisi, na ofisi yangu iko karibu na afisa utumishi mkuu, kama ambavyo wamesema, yani baada ya muda fulani mtumishi ambaye mlikuwa naye mmeshirikiana naye sasa amestaafu, ni ndani ya muda mfupi anapokuja pale unaona kabisa amebadilika. Iko mara mbili, kuna ambaye amebadilika kwenye mabadiliko ambayo yanakufanya ujiulize kwani nini kimetokea, lakini kuna mwingine amebadilika amekuwa vizuri zaidi. Sasa hii inamaanisha nini? Ndio hiki ambacho anakifanya afisa utumishi, kwamba huyu mtumishi amejiandaa kuingia sehemu ya pili ya maisha yake baada ya kutumika na kuitumikia serikali kwa muda ambao alikuwa hapo. Kwa mimi ninachotaka kusema, mafunzo haya ninaomba miape umuhimu sana. Yaani siku ya leo naamini ndio inaweza ikakupa roadmap, yani ikakuelekeza kwamba kule kifuatacho ni nini. Kwa hiyo mimi ninachoomba tuwe makini, tusikilize, tuyafanyie kazi kwa kiwango ambacho ni matarajio ya mwajiri kupitia ofisi yetu ya utumishi na hawa ambao wameandaliwa hapa.
Naitwa Benadeta Mwaikambo, ni mkuu wa idara ya utumishi na utawala na ndiye niliyesimamia na kuandaa mafunzo haya kwa ajili ya watumishi wenzetu ambao tulikuwa nao katika utumishi wa umma na sasa wanakwenda kustaafu au kuhitimisha utumishi wao kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi kama idara ya utumishi na utawala tuliona ni wajibu wetu kulifanya hili kwa sababu kama alivyotangulia kusema kaimu mkurugenzi kwamba wakati wanaingia katika ajira tuliwaandaa pia. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia kuandaa na maisha baada ya utumishi wa umma. Kwa hiyo kikubwa ni kuandaa, lakini pia ni kuhakikisha maisha yao katika kipindi cha ustaafu yanakuwa sawasawa na maisha ambayo walikuwa wakiwa watumishi wa umma.
Kama afisa utumishi itakuwa umebaini changamoto ni zipi kwa wastaafu?
Changamoto kubwa ni namna ambavyo mtumishi anatoka kwenye utumishi wa umma akiwa hajajiandaa na unaona kabisa anavyokuwa anapoteza mwelekeo. Kwa hiyo sisi tuliona wajibu wetu sasa ni kuhakikisha yule mtumishi anavyotoka katika utumishi wa umma abaki katika hadhi ile ile ambayo alikuwa nayo kama mtumishi. Kwa hiyo ni kumjengea uwezo kama ambavyo tumeandaa wataalamu hapa kwa ajili ya kuongelea afya za watumishi baada ya kustaafu, lakini namna ya kusimamia mafao yake, lakini pia namna ambavyo anaweza akajisimamia yeye kama mstaafu.
Kama ambavyo mmeona ni kwamba ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumeandaa mafunzo kwa wastaafu, watumishi ambao wanatarajia kustaafu, na tumefanya hivi kwa sababu tumeona tunao wajibu, na hasa ni kulenga kwamba watumishi hao waweze kujiandaa baada ya maisha yao ya utumishi wa umma. Tumekuwa wote tunafahamu kumekuwa na changamoto zinajitokeza watumishi wa umma wanapokuwa wanastaafu. Ile sehemu nyingine ya pili ya maisha ambayo wanakwenda kuishi, wengi imekuwa zikijitokeza changamoto, na changamoto hizi zingine zimesababishwa na kuto kuandaliwa. Kwa hiyo tumeona kabisa kama taasisi nyingine zinavyofanya, na sisi tumeona tuandae mafunzo haya tuweze kuandaa watumishi wetu ambao kwa kiasi kikubwa wamekuwa na mchango katika taasisi yetu kwa maana ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam.
Kwa hiyo tumeona tutoe kipaumbele kuwaandaa kama jinsi ambavyo wakati wanaanza utumishi wao waliweza kuandaliwa jinsi ya kutekeleza majukumu yao. Sasa wamemaliza yale majukumu kulingana na sheria zetu za umri ambao unapaswa kutumika katika utumishi wa umma. Kwa hiyo tumeona sasa tuwaandae wanapoingia kule kwenye jamii, pamoja na kwamba wengine inaweza wakawa na mipango mbalimbali, lakini sisi tumeona tunao wajibu huo, na ndio maana tumeweza kushirikisha wataalamu wetu kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma, lakini pia tumeita wataalamu kutoka mifuko yetu ya mafao. Kwa hiyo tunaamini kwamba mafunzo ya leo yatawapa kwanza ile kujiamini, kwa sababu wengine huwa wanaonekana kama wanaogopa, lakini tuseme tu kwamba hawana haja ya kuogopa, na ndio maana tumesema kwamba hayo maisha yapo. Kwa hiyo tunawaandaa sasa wakaishi vipi kule ili waendelee kustawi.
Kwa majina naitwa Marcelo Sanga, afisa matekelezo mwandamizi wa PSSSF kanda ya Ilala. Kusuasua kwa malipo ya mafao kuna sababu mbalimbali. Sababu mojawapo, taarifa za mtumishi huyo kutokamilika. Sababu nyingine, michango ya mwanachama. Michango ya mwanachama kama haipo kwa mtiririko ulio sahihi, basi ulipaji wa mafao unaweza kuchelewa. Lakini kwa hali iliyopo sasa hivi tumejitahidi, mfuko umejitahidi sana kuhakikisha kwamba michango ya wanachama inakuwa updated, kiwepo na kuandikia waajiri, kuwadai madeni yao na kupeleka madai mbalimbali sehemu husika kwa wale ambao wanashindwa kulipa. Kwa hivi sasa mfuko unafanya vizuri, mfuko unalipwa kwa wakati. Mtu akileta dai lake kama limekaa vizuri haliwezi kuchukua, yani likizidi sana labda ni wiki mbili. Kwa yale michango ambayo imekaa vizuri haizidi wiki mbili kwenye process. Kwa kifupi, kwa upande wa PSSSF ni hivyo, labda kama kuna hoja nyingine, lakini kwa upande makampuni na taasisi ni waombe wahakikishe michango ya watumishi inafika kwa wakati, na pia kwa wanachama ambao wanatoka kwenye haya makampuni na taasisi kuhakikisha kwamba wanachukua taarifa zao za michango kutoka kwenye mfuko wetu wa PSSSF kila wakati, ili kujihakikishia kwamba mwajiri wao amewapelekea michango yao yote. Pia nawashauri kujiunga na PSSSF Kiganjani ili waweze kuziona hizo statement popote pale walipo. Mfuko umeenda mbali zaidi kiteknolojia sasa hivi, wanachama wana uwezo wa kuweza kuona taarifa zao za michango kupitia simu zao za mkononi. Hivyo nawashauri wanachama kutoka taasisi mbalimbali, makampuni waweze kujiunga na programu hiyo, app hiyo, kwa sababu inapatikana Play Store, hivyo ili waweze kuaccess michango yao, na hii itaondoa tatizo wakati wa kustaafu kuanza kuulizana habari za michango. Kwa kimsingi ni hivyo tu. Rai yetu kubwa ni hiyo tu kwamba waajiri wajitahidi kuleta michango yao kwa wakati, na wanachama kutoka makampuni haya waweze kufuatilia taarifa zao za michango kupitia branch zetu, ofisi zetu zilizopo nchi nzima au kwenye PSSSF Kiganjani.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Mungu ametujalia mkurugenzi wetu kutukumbuka, kutupa mafunzo ya kujiandaa kustaafu ili tuweze kuendelea na hali yetu kama tulivyo sasa hivi. Tuendelee kung'ara. Tunamshukuru Mungu.
Elias Marwa, ni mtumishi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ila mimi kwa leo nimpongeze sana mkurugenzi wetu wa jiji la Dar es Salaam kwa kutuandalia haya mafunzo kwa ajili ya maandalizi ya kuweza kustaafu, kwa sababu wengine wanakuwa hawana mipango au hawana mafunzo baada ya kustaafu. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa maandalizi haya mafunzo, yatatufaa sana mimi na wengine wote ambao tuko katika haya mafunzo. Kwenye upande wa pili, tuko vizuri, haina shida. Unajua maandalizi ya kustaafu yanaanza siku ambayo umeajiriwa. Ukisema siku ambayo unastaafu ndio unajiandaa, utakuwa umekosea. Kwa hiyo siku ambayo unaajiriwa, unajua kwamba kuna siku nitastaafu, unajiandaa na maandalizi ya kustaafu. Uwe na sehemu ya kuishi, uwe na sehemu angalau kidogo kigenge cha kupata senti 2-3, baada ya hapo unakuwa maisha yanaendelea.